Kones, representative ya jamii ya Sabaot, Trans Nzoia na Bungoma counties. Tunashukuru serikali kwa census hii ya 2019 ambayo iko mbele yetu. Kusema kweli ni census ya saba tangu taifa letu lipate huru na ina umuhimu mkubwa kwa uchumi na sera zote za nchi yetu ya Kenya. Na pia ningependa kusema kuwa tunashukuru kwa Kenya National Bureau of Statistics kwa maandalizi ambayo wako nayo kwa ajili ya siku hiyo. Wao wana majukumu na wana uwezo ya kuhakikisha kuwa jambo hilo limefanyika kwa uzuri na kwa haki na bila mwingiliano ya siasa yoyote. Kile ambacho ningependa kusema na kusisitiza ni kuwa census ya mwaka wa 1948 ilikuwa ni census ya kwanza katika Jamhuri ya Kenya, na unapotazama jamii ya Sabaot ilitambulika katika census hiyo chini ya subtribes nne ambayo tunaona ni Pok, Pongom, Terik na Kony. Hawa wote walikuwa chini ya umbrella ya jamii ya Sabaot. Lakini katika census hii ya mwaka wa 2019 imeleta msukosuko na wasiwasi nyingi kwa jamii ya Sabaot, kwa sababu tunaona kuwa mpangilio wake ni kana kwamba imeingiliwa aidha kisiasa au kwa nia nyingine tofauti. Utaona umbrella mpangilio ambayo imewekwa, wamesema kuwa kuna jamii ya Sabaot na wamepewa code 414, kuna jamii ya Kony na wamepewa code 545, kuna jamii ya Bongomek na wamepewa code 402, kuna jamii ya Okiek ambao wamepewa code 413 na kuna jamii ya Ndorobo ambayo imepewa code 404. Ibainike kuwa hii jamii ya Kony, Bongomek, Okiek na Ndorobo hizo ni subtribes, na hii jamii ya Sabaot ni tribe ambayo inabeba jamii zote ndogo ndogo ya Sabaot. Na neno Sabaot inapoingia ina supersede all the others. Hatutaweza sema kuwa tunapigia Sabaot na tunapigia Kony na tunapigia Bongomek na tunapigia Okiek na tunahesabiwa kwa Ndorobo. Hapana. Lazima Kenya National Bureau of Statistics kuhakikisha kuwa jinsi ilivyokuwa 1948 kuwa hizi jamii zote subtribe ilikuwa chini ya umbrella ya Sabaot, hata wakati huu ifanyike hivyo hivyo. Hatungependa kuona kuwa jamii yetu ikimarginaliziwa na kukonfisiwa na process hii ya Kenya National Bureau of Statistics. Na maswali mengi yamekuja kwetu kama Wasabaot na jamii yote nzima ni kuwa nani huyu ambaye alipetition Kenya National Bureau of Statistics kugawanya jamii ya Sabaot katika vitengo hizi ya subtribes na kupewa na codes tofauti tofauti. Na pia mbona hakukuweko na public participation kwa jamii ya Sabaot kuambiwa kuwa kuna jambo kama hili ambalo linaenda kufanyika. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Sabaot tumehisi kuwa kuna njama ya kutaka kuwagawanya Sabaot ili kuwanyima madai yao ya kutaka kaunti yawe jinsi jamii ya Kuria inavyopigania, na ni jamii hizo mbili pekee ambazo hazina kaunti katika jamii yote ya Kenya. Na pia tunahisi kuwa kuna njama ya kutaka kugawanyisha Sabaot ili wasiwe na madai ya ardhi yao ambayo wamekuwa wakidai Bungoma na kaunti kama the ancestral land. Kwa hivyo tunapea Kenya National Bureau of Statistics muda wa siku 3 kutupilia mbali hizo makodi za jamii ndogo ndogo na kurejesha Sabaot kama umbrella code ya jamii hizo zote. Ama sivyo, wiki ijayo sisi tutachukua hatua katika Mahakama Kuu ya Kenya kupata interpretation jinsi inavyostahili kufanyika. Unavyotazama katika jamii ya Masai, kuna subtribe ya Purko, kuna subtribe ya Wagishu, na hawa wote Kenya National Bureau of Statistics imeweka kwa code moja ya Masai. Unapotazama jamii ya Pokot, utaona kuna wale wa Kasauria, utaona kuna subtribe hiyo ya Mosol, lakini wote bado wanawekwa kwa umbrella moja ya Pokot. Unapotazama jamii ya Meru, kuna subtribe ambayo ni unique kabisa, tofauti karibu 6, lakini unaona wote wanawekwa kwa umbrella moja ya Meru. Kuria ina zaidi ya 10 subtribe, lakini kwa hesabu hii ambayo inakuja wamewekwa chini ya mavuli moja ya Kuria. Mbona jamii ya Sabaot itendewe kitendo kama hicho? Tunahisi lengo hiyo ni mbaya Na tunapinga na tunawaambia Kenya National Bureau of Statistics wasije wakaharibu kazi nzuri ambayo katiba imewapa kutekeleza.